Jambo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, natumai kwamba umekuwa na siku ya kufana. Shukrani za dhati kwa kuungana nasi jioni hii ya leo ndani ya Mwale wa Kirk, ikiwa ni tarehe 25 mwezi Agosti mwaka huu 2020.
Bila shaka ni siku ya 237 ya mwaka, mtazamaji, mwaka unakwenda sana.
No.
Karibu kwenye Mwale wa Kirk, lakini kabla hatujakwenda mbali sana, kwanza tukupatie yale ambayo tumevalia njuga jioni ya leo.
Watu wachukue political responsibility, wengine wajiuzulu, wengine wafanyiwe sijui mambo gani, lakini leo kwa sababu ni wao wanasema hapana.
Cheche za ufisadi za pamba moto, Ruto akisuta upinzani.
We had said, even for these colleges that were meant to open in September, but they open in January, but should the situation change, we shall be ready and willing to look at the scenario once again.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha wachanganya Wakenya kuhusu ufunguzi wa shule.
Na Bolt aambukizwa, bingwa wa mita 100 aambukizwa ugonjwa wa corona.
Naam.
Naam, karibu mtazamaji, tukupashe taarifa jioni ya leo. Jina langu ni Vincent Kirosi.
Ndio. Nami nafahamika kama Faith Kaulu, mfasiri wa lugha ishara ni Fresha Wanjiku. Moja kwa moja hadi kwenye taarifa kuu, mtazamaji. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameamrisha kukamatwa kwa gavana wa Migori Okoth Obado na watu wengine 23 kwa ufujaji wa fedha kwenye kaunti hiyo.
Watoto wanne wa gavana Obado, wafanyakazi wa kaunti pia wapo kwenye orodha hiyo. Na kwenye taarifa hiyo basi, Haji amesema kwamba Obado alituma ama alitumia watu bandia ili kujifaidi na shilingi milioni 73 pamoja na watoto wake kati ya mwaka 2014 na mwaka 2017.
Sasa siku moja tu baada ya kupinga vikali mapendekezo ya mashirika ya kimataifa kwa serikali za Afrika kuanza kufungua vituo vya elimu, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kwamba sasa wapo tayari kufungua shule mapema kabla ya Januari.
Waziri Magoha amekiri kuwa huenda serikali ikabadili msimamo wake wa hapo awali kuhusu ufunguzi wa shule iwapo idadi ya maambukizi ya virusi vya korona itazidi kupungua. Magoha alisema haya alipozuru vyuo kadha hii leo kwenye kaunti za Migori na kaunti ya Kisii.
Naam.
Profesa Magoha anasisitiza kwamba serikali itazidi kuhakikisha usalama wa wanafunzi unatiliwa maanani kabla ya kurejesha shughuli za masomo shuleni na vyuoni, akiongeza kuwa wizara yake inawahusisha washikadau wote katika hatua hizo.
Yes, we are aware the virus is starting to look like it is going to stabilize. And that is good news for us. And so we continue to be sure that our children remain safe whenever they return. We had said, even for these colleges that were meant to open in September, but they open in January, but should the situation change, we shall be ready and willing to look at the scenario once again.
Hata hivyo, katika kile kinachowashangaza wengi, waziri huyo ameongeza kuwa wanafuatilia mkondo wa msambao wa virusi vya korona na huenda shule zikafunguliwa mapema iwapo mkondo huo utazidi kuonyesha kupungua kwa maambukizi.
If I had enough time, I would have seen a few TTIs, but I'll come back to look at the TTIs. I want to go to the university. And the learning institutions like yesterday. But the bottom line is our children should be reasonably safe when those institutions are open.
Huku akithibitisha kuwa maandalizi ya vituo vingi vya elimu kulikabili janga hilo yapo chini, Magoha amesema kwamba wizara yake kwa ushirikiano na Wizara ya Afya itatoa mafunzo kwa walimu na wahudumu wa kutoa mafunzo wakati wa janga hili.
More specifically because of the teacher training colleges, because we need them to come and clear the students and take and train the trainers that will help us with the intake, the first intake of teachers in May that are supposed to train teachers for competency-based curriculum.
So we are calling upon the parents to take their responsibility seriously and ensure that their kids are well managed. They should ensure that their kids stay at home.
Waziri Magoha alizungumza katika makazi ya gavana wa Migori Okoth Obado kabla ya kuendelea na tathmini ya maandalizi ya vyuo katika chuo anuai cha Kisii.
Naam, Faith, ni taarifa ambayo imezua mihemko kwenye mitandao, kwenye mtandao wa Twitter wa Kenya wanasema hawaelewi kile ambacho anachokisema waziri wa elimu Magoha, manake leo yasema hivi, kesho anasema kingine, hawajui wamwamini nani, waamini anachokisema ama
Okay. Wataamini ya jana au ya leo?
Yani magumu zaidi, makubwa zaidi.
Ndio hivyo mtazamaji, lakini vile vile pale kwenye Twitter Wakenya wanasema kwamba vyuo vikuu vifunguliwe. Sasa sijui kutendaje.
Wacha tungoje tuone, manake msema kweli ni jinsi maambukizi ya virusi vya korona vitakavyozidi. Mpenzi mtazamaji, wacha tukupatie taarifa nyingine hapa kuhusiana na kwamba naibu wa rais Daktari William Ruto kwa mara nyingine amekisuta chama cha ODM kwa kukosa msimamo dhidi ya ufisadi hapa nchini. Chama cha ODM kimejikuta mashakani kwa kusema kuwa hesabu za fedha za COVID-19 zilifujwa zinafaa kukaguliwa na mkaguzi mkuu wa serikali ili kubaini kiasi kilichoibwa.
Mapema hii leo Ruto alikutana na viongozi mbalimbali wa muungano wa makanisa ya Kievangelisti na yale ya asili na kusema kuwa ni wazi kwamba fedha zilizotengwa ili kukabiliana na janga la korona nchini hazikutumiwa ipasavyo.
Hata wale ambao wamekuwa wakikejeli kanisa, wale ambao wakidunisha viongozi wetu wa dini, eti ni watu wanafanya biashara, wanapokea pesa kule kanisani za ufisadi. Mungu amewaanika. Leo wamepatwa na kigugumizi, wanatapatapa, wamepatikana wameiba kwenye watu wagonjwa na kwenye makaburi, wamepatikana huko na ufisadi, ndio wamepatwa na kigugumizi, wanatapatapa. Leo wameshindwa na kusema. Walikuwa wanatueleza watu wachukue political responsibility, wengine wajiuzulu, wengine wafanyiwe sijui mambo gani, lakini leo kwa sababu ni wao wanasema hapana, wacha kwanza tufanye hesabu, wacha kwanza tufanye audit tuone. Sasa niwaulize, ni kweli ni mzuri kufanya audit, lakini kama PPE ilikuwa ni 3,000 na imeuziwa serikali 10,000, sasa hesabu ni sawa, lakini mbona mmebadilisha msimamo wenu? Mbona mambo yamebadilika? Siku ile mlikuwa mnasema haya, leo mnasema mengine.
Na mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitizia Wakenya umuhimu ya kuyafuata maagizo ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Haya yanajiri huku katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman akisema kuwa ugonjwa wa malaria ni mojawapo ya magonjwa ambayo huenda yakasababisha vifo ikiwa matibabu hayatafuatwa wakati unaofaa.
Daktari Aman amesema kuwa takwimu za matibabu ya malaria zinadidimia kwani Wakenya wanaogopa kuhudhuria vituo vya afya kwa hofu ya kuambukizwa virusi vya korona. Mwanahabari wetu Aida Mzati anatupa taarifa hiyo kwa kina, zikiwemo takwimu za maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini kufikia sasa.
Wizara ya Afya inaendelea kuwahimiza Wakenya kuhudhuria vituo vya afya na kupokea matibabu. Kulingana na katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman, wengi wa Wakenya wamelegea kutafuta huduma za matibabu hospitalini kwa hofu kuwa watapimwa virusi vya korona. Daktari Aman aliongeza kuwa ugonjwa wa malaria umedhihirika kuwa hatari mno na ni mojawapo ya magonjwa yanayosababisha vifo haswa ikiwa huduma za matibabu hazitatafutwa wakati unaofaa.
Our health facilities have been treating about 300,000 people every week for malaria. However, since the COVID-19 pandemic struck, we have noted that the number of people receiving treatment for malaria in our health facilities has dropped to about 100,000 per week. And this, of course, is not something that we want to continue. This needs to be corrected, and we need to be able to get people Visit facilities anytime that they feel they have symptoms that might indicate that they have malaria.
Huku haya yakijiri, watu 16 zaidi wamepona na idadi ya waliopona hapa nchini ikiongezeka hadi 19,055. Watano zaidi wameaga na sasa 559 ndio idadi kamili ya vifo kutokana na COVID-19 hapa nchini. Jumla ya maambukizi hapa nchini ni 32,803, kwani kati ya saa 24 zilizopita kumeripotiwa maambukizi mapya 246. Umri wao ukiwa kati ya miaka 2 na 77. Tukiangazia kaunti 10 zinazoongoza kwa maambukizi ni kwamba Nairobi inaongoza na visa 75, Kiambu ikifuata na visa 28, Kisumu visa 18, Machakos visa 16, Garissa visa 13, Lamu visa 10, Migori na Turkana visa 9, Uasin Gishu visa 8, Mombasa na Taita Taveta visa 7. Katika taarifa yake, Daktari Rashid Aman ameendelea kusisitiza kuwa idadi ndogo ya maambukizi inayoshuhudiwa ni kutokana na idadi ndogo ya sampuli zinazopimwa kutokana na idadi ndogo ya vifaa vya kufanyia vipimo, na hivyo basi amewahimiza Wakenya kuendelea kuzingatia maagizo. Aida Munzati, Mwale wa Kirk.
Naam, shukran sana Aida kwa taarifa hiyo. Aula, sasa zaidi ya makundi 20 tofauti ya kutetea haki za kibinadamu na yasiyo ya kiserikali yamekuja pamoja na kuikashifu serikali kwa uwajibikaji na kuweka wazi matumizi ya fedha za COVID-19 nchini.
Transparency Agency, Kenya Human Rights Commission pamoja na makundi mengine sasa yanaitaka serikali kuweka wazi matumizi ya fedha zilizotengwa kupambana janga la corona nchini.
Absence of information, and that is when you become suspicious in terms of even how much money is being lost out there. And that's one of the reasons why we have asked that as a matter of urgency, let this information be shared to all Kenyans.
We have noted with great concern gaps in transparency and accountability by government agencies charged with managing COVID-19 resources. These loopholes have led to overpricing of commodities, purchase of substandard personal protective equipment, embezzlement of commodities including donated PPEs, a failure of the PPEs to reach those who need it the most, including healthcare workers on the front line of fighting COVID-19, misappropriation of public funds meant to procure protective gear, support to the vulnerable Kenyans against the impacts of the pandemic.
Na mtazamaji, tuambatanishe taarifa hiyo na maandamano ambayo yamefanyika kule Mombasa, na ni kwamba maafisa jijini Mombasa wamewakamata wanaharakati watano waliokuwa miongoni mwa waandamanaji waliojitokeza asubuhi ya leo kushinikiza serikali kuwanasa wezi wa fedha za COVID-19 nchini.
Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji waliokusanyika kwenye uwanja wa Makadara na kusema kwamba maandamano hayo yamefanyika kinyume cha sheria.
They are arresting people for doing their constitutional right. This is wrong. Wacha tutaenda police station. Tutaenda police station. We are going to demand their release.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine hapa kutoka kaunti ya Kiambu, na ni kwamba wakazi wa Kiambu wamejitokeza kulalama ama kulalamikia ukosefu wa dawa hospitalini na kuomba viongozi wa kaunti hiyo kutumia fedha za kaunti kwa njia itakayoleta mabadiliko na maendeleo ya miundo msingi.
Hata hivyo, gavana wa kaunti hiyo James Nyoro ameahidi kutekeleza utendakazi wa kaunti hiyo kwa njia ya uwazi, huku akieleza kwamba kaunti ya Kiambu itaendelea kuhakikisha kwamba virusi vya korona vimedhibitiwa. Huku utata wa ugavi wa fedha ukiendelea na kamati spesheli ikijikuna kichwa kwa minajili ya kutafuta suluhu, wakazi wa kaunti ya Kiambu pamoja na viongozi mbalimbali wamejitokeza na kuomba serikali za kaunti kutumia fedha zilizopo kwa njia bora na ya uwazi.
Wanashinda wakiitisha pesa kwa serikali kubwa, na hii pesa zingine tunatoanga ushuru ya hapa, hii ushuru kidogo kidogo hajaweza kutumia ile vilivyo.
Wagavana wakipatia hiyo pesa, watumie pesa kwa Wanjiku mzuri.
Ni hiyo pesa wakipewa watumie na njia ile ya ukweli na ya uhaki, waache kutumia na njia ile sio ya uhaki, ndio kila mtu afaidike na ndio kila mtu ajue ni Mkenya.
Wanazidi tu kula hizo pesa na wanazidi kuitisha serikali kuu pesa. Sasa hiyo pesa tunatoanga ushuru hapa inafanyanga kuingia kwa matumbo zao wakipanga kampeni za twende za hiyo miaka ingine.
Mbunge wa Thika Patrick Wainaina ameunga mkono kauli hiyo kwa kutoa mfano na utumizi mbaya wa fedha za kaunti katika kaunti ya Kiambu. Mbunge huyo anadai kwamba zaidi ya shilingi bilioni 5 katika kaunti ya Kiambu hazijulikani zilivyotumika.
Devolution is a very sweet thing. It came in to help us. But you find even the money that we are fighting for in these counties, the money is used so badly. There's no accountability. There's a lot of wastage. If I take an example of this county, Kiambu County, the kind of taxes you should be collecting every year is not less than 8 billion. But you find we are only collecting less than a billion a year. All the rest of the money is going to the pockets of the people.
Aidha, wakazi wa Kiambu wamelalamikia hali duni na ukosefu wa dawa hospitalini, swala ambalo Gavana James Nyoro ameahidi kushughulikia na kuongeza kwamba kaunti hiyo itaendelea kutia bidii ili kudhibiti virusi vya korona.
Going forward, and because of COVID, and we are telling our people to understand, is that our hospitals are going to be cashless. We shall not be allowing our patients to pay in cash. So we will be requesting them to load their M-Pesa, and they'll be paying through M-Pesa. We want to make sure, because we have instances where even the cash is a conduit for contracting COVID-19. So we have agreed and made it a policy that from 1st of September, our hospitals shall not receive cash, but will be receiving an M-Pesa through a pay bill.
Gavana Nyoro ameapa kuwa fedha zote za kaunti zitatumika kwa njia bora itakayowafaidi wakazi wa kaunti ya Kiambu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kiambu inatupatia muda mimi na mwenzangu Faith kumeza mate kwa kiduchu, tena namaanisha kiduchu, maana tutarejea na taarifa hapa. Naona kwamba kuna taarifa kuhusiana na mwenda zake Masud Mwahima, michezo na bila shaka kitengo cha Usiende mbali mtazamaji.
kwenye historia.
Kauli ya siku na KirkTV.
The reason why this monster called corruption is never going, it is because they are not strong Christians. Sio mambo tu ya kusema Bwana Yesu asifiwe. Strong Christians wenye wanamcha Mungu, wenye watasema our principles and our ethics do not allow us to do ABCD. Wenye watasimamia neno na wasimamia Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Kauli ya siku na KirkTV.
Jeremiah 33 verse 3 says, "Call to me and I will answer you great and hidden things that you have not." Join Reverend Elizabeth Kimani and Reverend Henry Kaira here on KirkTV through the program Call Unto Me every Wednesday from 8 p.m. You can send your prayer request through the number 0111 220044 and let our reverends pray with you.
36 sessions, impactful speakers, every youth. 7 days starting from the 24th to the 30th of August, KirkTV, in conjunction with the PCEA Youth Department, brings you the Y Summit 2020 right at the comfort of your home. This virtual conference is the first of its kind in Kenya and Africa, seeking to equip and inspire the next generations. The theme of this year's conference is We Are God's Champions. Catch this summit live on KirkTV, available on Signet, KirkTV Kenya on YouTube, KirkTV Kenya on Facebook, and Zoom. It's gonna be lit.
Karibu tena mtazamaji, tuambatane hadi tamati. Sasa aliyekuwa Kwa wakati mmoja, mbunge wa Likoni Masud Mwahima amezikwa hii leo kwenye makavazi ya Vyemani yaliyoko karibu na nyumbani kwake eneo la Likoni. Mwahima alifariki hapo jana kutokana na maradhi ya pumu na changamoto nyingine za afya ya uzeeni.
Viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta wamemtaja Mwahima kama kiongozi mkakamavu na vilevile kiongozi mwenye heshima. Marehemu Mwahima alihudumu kama mbunge kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2016 akiwa mbunge wa Likoni na ameaga akiwa na umri wa miaka 78.
Naam, ama kweli tunatuma jumbe zetu za rambirambi kwa familia na jamaa ya mwenda zake.
Bila shaka ya Mungu, unajua tunasema kwamba ndiyo njia kila moja, njia ya marahaba ni njia kila moja.
Ukweli.
Ametutangulia kwenye kiti cha haki, sisi tulio hai ndio tujue tufanye nini ili kwamba tutakapofika mbele ya haki angalau tupate suna.
Naam. Ukweli.
Mtazamaji, ni wakati wa kupata taarifa za michezo.
Za michezo. Unavalia jezi nambari ngapi leo hii?
Namba 7, bila shaka na daluga zangu mguuni, tucheze pamoja mtazamaji. Karibu mtazamaji, tucheze pamoja, na ni kwamba bingwa wa dunia wa mbio za mita 100 Usain Bolt ameambukizwa virusi vya korona baada ya kufanya hafla ya siku ya mazazi ama siku ya kuzaliwa bila kuvalia maski. Hafla hiyo ilihudhuriwa na marafiki zake akiwemo kiungo wa Manchester City Raheem Sterling ambaye amepimwa akapatikana yuko salama. Kulingana na gazeti la Jamaican Observer, serikali ya Jamaica inafanya uchunguzi kuhusu hafla hiyo na kwa sasa Bolt atasalia kujitenga kulingana na itifaki zinazofuatwa. Mtazamaji, tuangazie taarifa hii na ni kwamba mabingwa mara sita wa kombe la ligi ya mabingwa barani Uropa Bayern Munich waliwasili mjini Munich hiyo jana na kulakiwa na makundi makundi mashabiki wao waliokusanyika barabarani na nje ya uga wa Allianz Arena. Bayern walishinda taji hilo Jumapili usiku walipoikaanga Paris Saint-Germain bao 1-0 mjini Lisbon. Wakati huo huo, shirikisho la UEFA limetangaza ya kwamba asilimia 30 ya mashabiki watakubaliwa kuhudhuria mechi ya Super Cup kati ya Liverpool na Sevilla itakayochezewa jijini Budapest nchini Hungary. UEFA imesema kuwa hii itakuwa njia moja ya kujaribu kurejea uwanjani kwa mashabiki waliositishwa na ujio wa virusi vya korona. Play, sauti. Iwapo wewe ni mpenda spoti hasa mchezo wa kandanda, unamkumbuka mchezaji Ronaldinho Gaucho, na ningependa kupatia taarifa yake hapa, na ni kwamba mchezaji wa soka aliyestaafu wa taifa la Brazil Ronaldo de Assis Moreira maarufu kama Ronaldinho Gaucho ameachiwa huru kutoka kwa kifungo cha nyumbani nchini Paraguay alipozuiliwa kwa miezi 5 kwa kosa la kujaribu kuingia nchini humo kwa pasipoti ya kugushi. Mchezaji huyo wa zamani wa Barcelona na kakake Roberto Assis ambaye pia ni meneja wake sasa wana uhuru wa kurejea nchini Brazil baada ya kulipa dhamana ya jumla ya pauni 153,000. Ndizo taarifa za spoti mtazamaji, tuende kwenye kitengo cha kwenye historia naye Faith Kauli.
Mtazamaji, tarehe 27 mwezi huu itakuwa ni miaka 10 tangu katiba ya Kenya kupitishwa. Leo kwenye historia tunaangazia ni hatua zipi zilizopelekea katiba hii tunayoita mpya Kupitishwa.
Leo kwenye historia na KirkTV.
Tuanze safari hii ya katiba iliyopo sasa hivi mwaka 2005, ambapo kura ya maoni ya kwanza juu ya katiba hii mpya ilifanyika tarehe 21 mwezi Novemba. Wakati huo chungwa na ndizi haikuwa matunda tu, bali ya makundi yaliyo na misimamo tofauti juu ya katiba ya sasa hivi. Kundi la ndizi liliunga mkono katiba mpya, huku kundi la machungwa likisema la au hapana kwa katiba hiyo. Matokeo ni kwamba kundi la chungwa lilishinda kura hiyo kwa asilimia 58 ya watu waliopiga kura ya kukataa katiba rasimu au draft, huku watu asilimia 41 wakisema ndio. Sasa mnamo mwaka 2010 tarehe 4 mwezi Agosti, kura ya pili ya maoni ilifanyika tena ili kubaini ikiwa katiba iliyopendekezwa itapitishwa na wananchi wa Kenya, kwani tayari bunge la kitaifa lilikuwa limeidhinisha kupitishwa kwa katiba hiyo. Wakati huu kulikuwa na makundi mawili tena, kundi la kijani lililosema ndio na kundi la nyekundu lililopinga katiba hiyo. Asilimia 69 ilisema ndio kwa katiba hiyo, na ndio hivyo mtazamaji, ikapitishwa. Na kama ilivyotarajiwa kisheria, katiba hiyo ilitangazwa rasmi tarehe 27 mwezi Agosti mwaka 2010 kwenye sherehe iliyohudhuriwa hadi na viongozi wa kimataifa. Hebu tusikize tu baadhi ya walivyosema aliyekuwa rais wakati huo Mwai Kibaki.
This new constitution is an embodiment of our best hopes, aspirations, ideals, and values. Some of the changes will be immediate, and we must be ready to support them. Other changes will take time. We must remain resilient and focused as the work towards their fulfillment. People who will present themselves for public or state offices will have to be individuals of integrity, willing to be held accountable by the people and the institutions and laws of our country.
Today, we close a long chapter in our history. We put repression, exclusion, dictatorship, and heroic struggle behind us once and for all.
Leo kwenye historia na KirkTV.
Na mtazamaji, imekuwa ni leo kwenye historia tu, Faith akitukumbusha kuhusiana na katiba ya mwaka 2010.
Naam.
Tunasherehekea miaka 10 ya katiba.
10. Na pengine tu ni kwambie wewe mtazamaji, watu kwenye mitandao wanasema si mpya tena, maanake tunagonga miaka 10, miaka 10 kunradhi. Kwa hivyo tusiseme katiba mpya, tuseme tu katiba ya Kenya.
Imekufaidi miaka 10?
Ni mazungumzo, nitasema tukianza sasa hivi itakuwa mazungumzo marefu kweli, ila tuachie mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Cornelius Omuse. Naamini ya kwamba atajadili mengi kuhusiana na miaka 10 ya katiba ya Kenya.
Bila shaka. Bila shaka mtazamaji, tukiondokea, maana yake mpishi mpakuzi anatubishia milango, anasema muda wako umefika wa kuletea kipindi leo hii, akiniambia kwamba amekuandalia makala burudani zaidi ndani ya Kazi na Mali kuhusiana na glasi inayotengenezwa kutoka kwa chupa zile za kutupa.
Naam.
Mtazamaji, nikufahamishe kwenye mtandao wa Twitter ambapo kuna hashtag ambazo zinasambaa sasa hivi ni Reopen Universities, Ruto Double Speak, Migori Governor Okoth, taarifa ambayo tumeifanya hapa kuhusiana na kumetolea ilani ya kukamatwa kwake.
Amekamatwa au ya kukamatwa kwake.
Kwa hivyo ndizo taarifa ambazo zimejiri mtazamaji, na kuhusiana pia naona Sharon pia ameanza kutembea huko nambari 4 kwa sababu pia inahusiana na ni kesi ambayo bado inaendelea kwenye mahakama mtazamaji.
Naam. Gavana wa Migori. Naam.
Kwa hivyo tusiseme mengi, kutoka kwangu nikwambie tu akomelapo mwenyeji mgeni koma papo, nimefunga kazi.
Mtazamaji aliyetuletea taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Fresh Wanjiku, nami bila shaka kwenye Faith Kaulu nitaitika kama anavyofanyanga mwenzangu kila siku. Leo hata mimi wacha nikupe saluti. Kwaheri.